Wakati matunda ya mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa unaofanyika jijini New York yakisubiriwa, viongozi mbalimbali duniani wamependekeza maoni yao ili kumalizia vita vinavyoendelea Gaza na Ukraine. Rais Donald Trump anasisitiza kuwa njia pekee ya kumaliza vita vya Ukraine ni kuiwekea vikwazo vikali Urusi, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akianza ziara nchini Israel. Jackson Mwanuzi anasimulia zaidi.
Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa linaendelea kutafuta suluhu ya vita mbalimbali vinavyoendelea duniani ikiwemo vile vya Mashariki ya Kati pamoja na vita vya muda mrefu kati ya Urusi na Ukraine. Ijumaa wiki hii, baraza hilo lilipiga kura ya kuazimia kutambulika kwa mataifa mawili ya Israel na Palestina bila kulihusisha kundi la Hamas. Azimio hilo linalokusudiwa kuleta usuluhishi na amani ya kudumu Mashariki ya Kati, huku likitaka kundi la Hamas kuwaachilia huru mateka wote. Baadhi ya mataifa yaliyoweka wazi msimamo wake wa kulitambua taifa la Palestina ni pamoja na Ubelgiji, Ufaransa, Australia, Uingereza na Kanada. Kuhusu vita vya kati ya Urusi na Ukraine, Rais wa Marekani Donald Trump ameibuka na kusema kuwa ikiwa wanataka kumaliza vita hivyo ni lazima wakubaliane kwa pamoja kuiwekea vikwazo Urusi. Trump anasema yuko tayari kuiwekea Urusi vikwazo zaidi endapo nchi za NATO zitatimiza masharti fulani ambayo ni pamoja na kuacha kununua mafuta ya Urusi. Awali Umoja wa Ulaya uliazimia kukomesha ununuzi wa mafuta ya Urusi ifikapo mwaka 2028, lakini Marekani inataka jambo hilo lifanyike haraka iwezekanavyo. Kwa mujibu wa kituo cha utafiti wa nishati na hewa safi, tangu mwaka 2022 mataifa ya Ulaya yanatumia takribani euro bilioni 210 kununua mafuta na gesi ya Urusi, na inasemekana kuwa ununuzi huo unaendelea kuipa kiburi Urusi kufanya uvamizi kwa Ukraine. Hata hivyo, wakati Marekani ikiendelea kutafuta suluhu ya mgogoro kati ya Urusi na Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Marco Rubio ameanza ziara yake Israel na kusisitiza kwamba Marekani itaendelea kumuunga mkono mshirika wake wa muda mrefu katika vita vyake na wanamgambo wa Hamas. Akijibu swali kuhusu Israel kuishambulia Qatar, Rubio amesema Marekani licha ya kuiunga mkono Israel dhidi ya Hamas haikufurahishwa na mashambulizi kwa Qatar na kuongeza kuwa tukio hilo halitobadilisha uhusiano uliopo kati ya mataifa hayo mawili. Jackson Mwanuzi, TBC.
Wakati jeshi la polisi